Katika kesi hiyo namba 27 ya mwaka 2019 iliyokuwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Veronica Mgendi, mawakili wa serikali katika kesi hiyo walikuwa ni Shadrack Kimaro ambaye pia ni mkurugenzi msaidizi wa utaifishaji mali, Valence Maenga mkuu wa mashtaka mkoa wa Mara, Anesius Kailima mkuu wa mashtaka wilaya Tarime pamoja na wakili Donasian Chua. Wamesema Juni 12 mwaka 2019 katika eneo la Nkende wilaya Tarime mkoani hapa, watuhumiwa hao walikamatwa wakiwa na gari aina ya Land Cruiser lenye namba za usajili KBW 515L, ambapo katika gari hiyo kulikuwa na viroba 9 vya mchanga pamoja na boksi. Katika kuthibitisha hilo, Juni 15 mwaka 2019, sampuli za mchanga zilizokuwa katika viroba hivyo zilipelekwa kwa mkemia mkuu, ambapo ilibainika mchanga huo kuwa na madini ya aina mbalimbali. Kulingana na mahakama hii kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi za hujumu uchumi, wakili msomi wa serikali Shadrack Kimaro alisoma hati kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka aliyoipa hadhi mahakama hiyo kusikiliza kesi hiyo. Hata hivyo, mahakama hiyo ililazimika kuondoka katika majengo yake na kwenda katika eneo ambalo gari hiyo iliyokuwa na madini imewekwa, ikiwa ni njia ya hakimu Veronica Mgendi kutaka kujiridhisha kabla ya kutoa hukumu hiyo. Katika utetezi wa watuhumiwa hao kabla ya kutolewa kwa hukumu, walikiri kutenda kosa hilo, lakini wakaomba kupunguziwa adhabu, kwani ndio kosa la kwanza kulitenda wakiwa hapa nchini. Katika kutoa hukumu ya kesi hiyo, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Veronica Mgendi akasema kosa la kwanza liwahukumu kila mmoja kwenda jela mwaka mmoja ama kulipa faini ya shilingi milioni 5, huku kosa la pili liwahukumu kwenda jela kila mmoja miaka 5 au kulipa faini ya shilingi milioni 100 kila mmoja, huku madini na gari lilokuwa limebeba madini hayo likitaifishwa na kuwa mali ya serikali.
Kwa hiyo tunawashukuru sana vyombo vyote ambavyo tunashirikiana navyo, wakiwepo wenzetu wa polisi. Kulikuwa na jopo kwa kweli la lililosheheni mawakili kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na mmeshuhudia wenyewe wameendesha kesi kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo na hapo napenda kuwashukuru na kuwapongeza na kuwatia moyo kwamba kazi hii ni kazi yetu kwa ajili ya maslahi ya taifa.
Augustine Mgendi, Azam News,